Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati, na miongoni mwa tulionao leo hii ni pamoja na
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi awataka watumishi wa umma na binafsi kuongeza juhudi na uzalendo katika kulitumikia taifa. Serikali yaombwa kutatua changamoto ya upungufu wa mbegu za mahindi mkoani Ruvuma. Na katika habari za kimataifa, mashambulizi ya Israel yawaua watu 12 Gaza.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema suala la kuimarisha utawala bora ni jambo la msingi kuleta maendeleo ya nchi. Hivyo amewasihi watumishi wa umma na binafsi kuongeza juhudi, uzalendo na uadilifu katika kulitumikia taifa. Taarifa zaidi inasomwa na Recho Chacha.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo kwenye maadhimisho ya kilele cha wiki ya ukaguzi ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, na kueleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza juhudi za kuijengea mazingira mazuri ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili itekeleze vizuri kazi zake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo kitaifa na kimataifa. Amebainisha kuwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imefanikiwa kuisaidia serikali kutekeleza kwa ufanisi malengo na mipango yake, na kuongeza kuwa maendeleo yaliyofikiwa serikalini yanatokana na mchango wa udhibiti na ukaguzi bora wenye kuzingatia uwajibikaji, nidhamu na uwazi katika matumizi ya rasilimali za umma nchini.
Kutokana na mafanikio haya, napenda kuchukua fursa hii kupongeza jitihada zinazochukuliwa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali katika kuimarisha utawala bora nchini wenye kuzingatia uwajibikaji, uwazi na nidhamu katika matumizi ya rasilimali za umma. Kwa hakika, jitihada za taasisi hii zina mchango mkubwa katika kusukuma mbele jitihada za maendeleo. Hapana shaka, suala la kuimarisha utawala bora ni jambo la msingi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hivyo, hatuna budi sote kuongeza juhudi, uzalendo na uadilifu katika kuitumikia nchi yetu.
Hata hivyo, Rais Dr. Mwinyi ameahidi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuimarisha ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kuendeleza kufanikisha malengo na mipango ya sasa na baadaye ya ofisi hiyo kwa kadri hali ya uchumi itakavyoruhusu. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora amepongeza juhudi za Rais Dr. Mwinyi za kuimarisha umoja, amani na maendeleo na mshikamano, hatua iliyowezesha Zanzibar kuwa nchi ya mfano kwa kasi ya maendeleo.
Maadhimisho ya wiki ya ukaguzi ni fursa adhimu kwa taasisi za umma kuwatumia wataalamu wao kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu za kukabiliana na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi, kuongeza uwazi na uwajibikaji, pamoja na kutoa nafasi kwa watendaji wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwatembelea na kuwafariji watoto wenye mahitaji maalum waliopo kwenye kituo cha kulelea watoto Pujini kisiwani Pemba, kuwatembelea watoto mayatima waliopo kituo cha kulelea watoto Mazizini Unguja.
Naye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar CAG Dr. Othman Abbas Ali amebainisha kuwa maadhimisho hayo ni fursa adhimu kwa taasisi za umma kuwatumia wataalamu wao kuongeza uwajibikaji, kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu bora za kukabiliana na uhujumu wa uchumi. Maadhimisho ya wiki ya ukaguzi ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar kwa mwaka 2024 yanaongozwa na kauli mbiu isemayo kuimarika kwa ukaguzi wa rasilimali za umma kunaongeza ufanisi na kuleta tija nchini.
Sana kuna mabadiliko makubwa ya ofisi ya CAG. Nipongeze bodi ya ushauri sababu hii ndio inasimamia kwa dhati kabisa Profesa mwenyekiti mwenyewe na timu yake. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nikushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa mambo mengi sana unayofanyia nchi yetu. Mengi umeshatufanyia na endelea kutufanyia, na Mungu atakupa nguvu zaidi, utatufanyia mengi zaidi.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema serikali ipo tayari kufanya kazi na vyombo vya habari ili kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya habari nchini, huku akisisitiza sera ya utangazaji na sheria ya habari zipo mbioni kukamilika ili kuiboresha uhuru wa vyombo vya habari. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza na wadau wa sekta ya habari nchini ikiwemo wamiliki, wahariri na waandishi wa habari, Profesa Kabudi amesema moja ya kipaumbele chake katika utendaji kazi ni kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya habari ikiwemo uchumi mbovu, mabadiliko ya teknolojia pamoja na masuala mbalimbali ikiwemo suala la mikataba, huku akisema serikali imejipanga kuhakikisha inakuja na mabadiliko katika sera ya utangazaji ya mwaka 2003.
Sekta ya habari nchini, kama ilivyo katika nchi nyingi zinazoendelea, inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji kushughulikiwa ili kuhakikisha maendeleo endelevu, na baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, hali ya uchumi wa vyombo vya habari na uwekezaji katika sekta ya habari, ambapo sekta ya habari imeathiriwa sana na changamoto za kiuchumi ikiwemo kupungua kwa mapato kutoka kwenye matangazo na gharama kubwa za uendeshaji. Aidha, sera yetu ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 katika kifungu cha 232 inaelekeza kuwa wawekezaji wa biashara ya vyombo vya habari kutoka nje ya Tanzania wanapaswa wawe na ukomo wa hisa za asilimia 49, huku ikitoa nafasi kwa wawekezaji wa ndani kumiliki asilimia 51 ya hisa. Serikali inatambua changamoto hizi na tutaendelea kutafuta njia za kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha vyombo vya habari vinaendelea kutoa huduma kwa ufanisi.
Kwa upande wake, katibu mkuu Wizara ya Habari na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa pamoja na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Jabir Bakari amesema mazingira ya habari nchini yameboresha kwa kiasi kikubwa, hivyo kuchangia ongezeko kubwa la vyombo vya habari hususan katika maeneo ya mitandao, utangazaji pamoja na magazeti.
Vyombo vya habari vilivyosajiliwa nchini vinakadiriwa kufikia 1023. Aidha, vyombo hivi vimefanikiwa kuajiri waandishi wa habari wengi zaidi ya 2000 wakitoa mchango mkubwa katika sekta ya habari na mawasiliano. Mheshimiwa Waziri, kutokana na kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya habari katika sekta ya habari, kumekuwa na ongezeko kubwa la ajira. Imetoa ajira nyingi za moja kwa moja kwa waandishi wa habari, wahariri na mafundi mitambo, huku ajira zisizo za moja kwa moja zikihusisha huduma zinazounga mkono kama uchapishaji, usafirishaji na matangazo. Pamoja na hayo, sekta hii inachangia mapato ya serikali kupitia kodi, ada zinazotokana na matangazo na huduma mbalimbali.
Nao baadhi ya viongozi wa sekta ya habari nchini kutoka Baraza la Habari kupitia kwa Ernest Sungura pamoja na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini TEF Deodatus Balile wameitaka serikali kupitia Wizara ya Habari kuendelea kushirikiana na wadau wa tasnia ya habari ili kutatua changamoto zilizopo.
Katika nafasi ya kipekee ya kuvaa kiatu. Tukikwambia tunajua wapi kinabana, hatuzungumzii kupitia mguu wa jirani. Tunaishi, ndiyo maisha yetu. Tunaamka asubuhi, tunakuwa newsroom, tunaendesha magazeti, TV, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na mandate ya Jukwaa la Wahariri Tanzania inasimamia mambo manne ya msingi. Tunapenda kushajihisha au kuboresha uhuru wa vyombo vya habari. Nchi yetu ilifika mahala ikashuka sana. Mwaka 2023 tulifika katika ile World Press Freedom Index, tulifika nafasi ya 143.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulika na kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Ridhiwani Kikwete ametaka Tume ya Mipango kuhakikisha maoni inachukuliwa kwa ajili ya kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 yanazingatia kinga ya jamii. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msola inasomwa hapa studio na Nizia Masinde.
Kikwete ameyasema hayo wakati wa zoezi la uchukuaji maoni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kutoka kundi la vijana, ambapo amesema licha ya serikali kuanza utatuzi wa changamoto zinazowakumba vijana, ni muhimu vijana wakiendelea kutoa maoni juu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo.
Mimi nimefurahi vijana wamepata nafasi ya kueleza mambo mengi, na nadhani nilikuwa naongea na wenzangu hapa, nikawa nawaambia nikisikiliza maoni ya vijana wengi wanatusaidia kuchambua juu ya mtazamo ambao unatakiwa uwepo juu ya hizi hoja ambazo zimewasilishwa. Na nishukuru msemaji aliyemaliza ameeleza vizuri kwamba most of the ideas zilizotolewa zinatakiwa ziwe reflected katika ile long term perspective
Kwa upande wake, Lola Madete akizungumza kwa niaba ya sekretarieti ya timu ya uhakiki na kukusanya maoni ya dira amesema tume hiyo itafanyia kazi maoni yote yaliyowasilishwa, huku akiwataka Watanzania kuendelea kujitokeza kwa kuwasilisha maoni yao.
Zoezi la maandalizi ya dira, kulikuwa na nafasi kadhaa za kutoa michango, na katika michango ambayo imepokelewa ya dira na tukifanya rough estimation, karibu 80% ya michango ilitoka kwa vijana. Kulikuwa kuna njia za mtandao na kulikuwa pia na kongamano la vijana Dodoma nadhani August, na tuliambiwa kwa kuna na mlijitokeza kwa wingi vijana karibu 2000. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuendelea kuona huu mwamko. Sasa katika zoezi ambalo tuko nalo sasa ni katika kuangalia sasa ile michango iliyotolewa. Je, kama imeingia kama mlivyoona kama ambavyo ilitakiwa, na kama kuna pia nafasi ya kuongezea yale maeneo ambayo mnaona kwamba yanahitaji labda mkazo zaidi.
Nao baadhi ya vijana waliojitokeza kutoa maoni yao wamesema katika dira ya mwaka 2050 baadhi ya mambo wanayotamani kuyaona katika dira hiyo ni yale yatakayotoa majibu ya changamoto za ajira, afya ya uzazi na changamoto ya elimu.
Cha kwanza, tunapoiangazia dira kwa maoni yaliyokusanywa awali na sasa tunafanya uhakiki, tunapenda kuona uelekeo wa fursa za kiuchumi kwa vijana katika taifa letu zinaimarishwa, zinaonekana, na kijana kama nguvu kazi na rasilimali msingi ya taifa anaonekana ni namna gani anavyoweza kushiriki na kushirikishwa katika kuliandaa taifa la kesho na kesho na kesho kutwa, taifa lijalo. Maana tunapozungumzia miaka 25 inayokuja, kutokana na dira hii tunatizama ni mzee wa kesho, lakini huyu kijana wa leo anamwandaaje mzee wa kesho, lakini anamwandaaje kijana wa kesho, wa kesho kutwa ambaye sasa ni
Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wamepigwa marufuku kutumia vilevi kupita kiasi kipindi cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, pamoja na kuzingatia sheria za barabarani ili kuepuka vifo visivyo vya lazima vinavyotokana na ajali za barabarani. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoa wa Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu amesema hayo kwenye kikao cha ushauri RCC, ambapo amesema kamati ya ulinzi na usalama iimarishe ulinzi katika mkoa huu pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa madereva wa vyombo vya usafiri kuchukua tahadhari wawapo barabarani.
Ni wasihi wananchi, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, kama ulikuwa unakunywa sana punguza. Kwa hiyo tupunguze, madereva wao waangalifu. Kamanda wa polisi RPC, tunakushukuru sana kwa hatua zako, lakini muendelee.
Katibu tawala wa mkoa huo Yusuf Nzoa amesema kikao hicho kitatoa fursa ya kuchangia bajeti ya mkoa iliyopitishwa na Bunge ya mwaka 2024-2025.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao chako hichi ni fursa muhimu kwa wajumbe kupata mrejesho wa bajeti iliyoidhinishwa na Bunge na pia kupokea taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na management ya mkoa na taasisi zake ambazo nimezitaja hapo awali.
Mkuu wa wilaya Same Bi Kasilda Mgeni akatumia fursa mkutano huo kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika wilaya hiyo na namna vinavyonufaisha wananchi kiuchumi kupitia Same Festival.
Tamasha la Same Utalii Festival ambalo litakuwa linafanyika mwezi wa 12 kila mwaka. Lengo la kwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia, kama mtakumbuka, ile filamu yake aliyotengeneza ya The Royal Tour. Alitengeneza ile filamu kwa lengo la kuuza vivutio vya utalii, kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyoko hapa nchini. Kwa hiyo Same na sisi tuna vivutio. Sasa rais alianza, sisi tunasema tunaendeleza. Sawa eh? La pili, tunataka tutumie hivi vivutio vya utalii vilivyoko Same ambavyo tumebaini viko vingi sana. Tuna maporomoko ya maji kule, tuna wanyama wa aina mbalimbali, tuna mabwawa ya asili yako kule, tuna wanyama, tuna mimea, yani tuna milima ambayo ni vivutio lakini havijatangazwa vilivyo. Umenielewa? Kwa hiyo tumeamua tutangaze, lakini lengo vile vivutio viwanufaishe kiuchumi wananchi wa Same, kwamba wageni wanapokuja wengi Same, Watalala Same, watakula Same kama kwenye hii festival, sawa? Fedha itaachwa Same. Kwa hiyo mzunguko wa fedha kwenye wilaya yetu kupitia vivutio vya utalii ambavyo ni tunu Mwenyezi Mungu ametupa Same, basi vitakuwa vimewanufaisha wananchi kwamba watakuwa wamepata fedha, kwa hiyo maisha yao yatakuwa mazuri.
Kikao hicho cha kamati ya ushauri wa mkoa kimefanyika kikiwa na lengo la kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa katika mkoa huo, pia kushauri na kuweka mipango mikakati ya uboreshaji wa miundombinu ya miradi hiyo ambayo haijafikiwa. Kiripoti kutoka ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni Fina Limo wa TVE.
Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo. Kukosekana kwa mahakama kuu mkoani Katavi ni moja ya tatizo linalosababisha mrundikano wa mahabusu gerezani kutokana na mashauri mengi ya mauaji kuchelewa kusikilizwa kwa kutegemea vikao vya mahakama kuu kanda ya Sumbawanga. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkuu wa ofisi ya mashtaka mkoa wa Katavi Kalistus Kapinga wakati akisoma taarifa mbele ya naibu waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini, huku mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akidai elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kutokana na kutokuwepo kwa masijala ya Mahakama Kuu ndani ya mkoa wa Katavi, mashauri mengi bado yanasubiri kusikilizwa. Gereza la mahabusu Mpanda kuna mahabusu 118 wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji. Changamoto nyingine ni kukosekana kwa Mahakama Kuu ndani ya mkoa wa Katavi. Mashauri mengi ya mauaji yanachelewa kusikilizwa kwa kuwa Mahakama Kuu inayotegemewa kwa sasa ni ile ya kanda ya Sumbawanga. Changamoto nyingine ni kuwepo kwa gereza moja la mahabusu ndani ya mkoa mzima. Changamoto nyingine ni msongamano wa mahabusu gerezani.
Unakabiliwa na baadhi ya changamoto. Mojawapo ni changamoto ya elimu kwa wananchi, na hasa kwenye masuala ya ukatili, kwa maana ya vipigo, kulipiziana visasi, kukatana mapanga. Haya matukio tunayo, yanatokea kwenye jamii na yanashughulisha sana vyombo vyetu vya haki jinai. Kwa pamoja, kwa kuungana, wameweza kuendelea kushughulikia hilo na utoaji wa elimu unaendelea. Kwa hiyo tunayo hayo matukio kwa uchache ambayo ni ya kujichukulia pia sheria mkononi. Na kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kutolewa, elimu ya sheria mbalimbali, uadilifu, kuweka mshikamano na uzalendo, na elimu pia ya kutumia vyombo vyetu vya dola na vyombo vyetu vya kiutawala katika kutatua migogoro mbalimbali.
Akitoa maelekezo ya serikali, naibu waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini amesisitiza matumizi ya TEHAMA katika usikilizwaji wa kesi ili kuokoa muda na fedha kwa wananchi.
Yote hiyo ni njia ya kupunguzia watu adha. Mnamsikia rais wetu anazungumzia TEHAMA, TEHAMA, TEHAMA. Jamani, kwa TEHAMA mataifa yamefika mbali. Yaani hauhitaji mpaka usafiri kutoka eneo moja kwenda jingine ndio upate huduma. Kama unaweza ukaipata kwenye simu yako ukiwa hapa. Why do you want to travel? Kwa nini unataka move? Lakini ni mazoea ya mtu, kama hivyo anasema anataka angalau atoke. Lakini kwa kweli kwa TEHAMA rais wetu anasisitiza na ameimarisha ile wizara yenye dhamana na mambo ya TEHAMA kwa kuiondolea habari ili habari iwe kwingine. Lengo serikali iwe digitalized sekta zote. Kama unaweza hata kuwasiliana na daktari wako ukiwa nyumbani, bwana upo kazini, nikija nitakukuta. Why mpaka uende pale umkose? Mbona daktari leo ana kikao cha kiprofession kwa siku mbili. Kama unaweza uka-communicate ukapata taarifa tu ukabaki nyumbani, si inasaidia? Kwa hiyo hata huku with the time twende tufuate hayo.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, ambapo ni miongoni mwa ofisi zilizotembelewa leo na naibu waziri wa Katiba na Sheria. Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo.